Alexander TV for professional update.
X ni mtu ambaye labda unajua, labda yeye Martin mwenyewe hajui kama mimi nilitoka naye mara ngapi ule demu, ila sitaki navunja heshima, mashabiki waelewe hii clip vizuri.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online, ambapo leo tumezamia nchini Marekani. Tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Namzungumzia BIN JUSTIN KS ambaye anapatikana pale nchini Marekani. Nadhani ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao unawaelewa. BIN JUSTIN kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako. Exclusive ya kibabe ya namna hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Inakuwaje bosi?
Salama mzee wangu, mambo vipi mzee wangu?
Fresh, labda za kwako.
Ah, mimi unyama sana mzee wangu,
Uko poa kabisa?
niko sawa. Sijui labda huko watu wa Canada.
Okay. Canada tumepoa, tumetulia, tumechill kinoma noma kabisa.
Nakubali.
Okay, kwanza mimi kitu cha kwanza ambacho nitataka kukielewa kwa siku ya leo, nataka kidogo nizungumzie BIN JUSTIN.
Ndio.
Tunafahamu kwamba BIN JUSTIN ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa nchini Marekani. So leo ningetaka kuelewa jina kubwa la namna hiyo kwako linamaanisha nini? Unalielewaje?
Nadhani ni kazi ambazo nazifanya,
Okay.
ni kazi ambazo zinaonekana, ni juhudi ambayo ninaionyesha kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba mi BIN JUSTIN ni mpambanaji ambaye hakati tamaa, mkulima ambaye hachagui jembe.
Oh yeah. Kwa unapambana sana.
Napambana sana mzee wangu, napambana sana.
Oh yeah. Okay. Sawa. Hivi kwa mapokezi ya namna hiyo ya kazi zako, watu kuishobokea kazi yako, nimeona kwenye YouTube channel yako inakimbiza sasa hivi ni kama K10.7. Vitu vya namna ile kwako vinamaanisha nini? Vinaashiria nini kiundani?
Vitu vya aina ile mzee wangu vinaathirisha kwamba huyu kijana ni mtu ambaye hakati tamaa, kwa sababu unajua unapoonesha juhudi zako mbele za watu, licha hata watu hawatakuzingatia kwa wakati ule, lakini watasema kwamba jana ana ndoto ya kuwa mtu fulani hapo mbeleni.
Oh yeah? Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo vitu kama vile huwa vinanipa ujasiri ya kunifanya nizidi kupambana zaidi na nizidi kutoa vitu vikali ili watu wazidi kwa wale watu ambao labda walikuwa wakubali wazidi kunikubali kwa exactly, iko kama hivyo mzee wangu.
Yeah. Wapige zile saluti zile. Oh yeah.
Yes.
Okay. Poa poa. Nimeona ni kama wiki mbili zilizopita ulikuja kuachia kazi nyingine na Yellow Bill Emoda Pap pamoja na Golden Lunda.
Ndio.
Kazi inaitwa Kendo.
Ndio.
Kwanza kwa nini Emoda anakuwa anahusika mara kwa mara katika kazi zako? Kwa sababu before nafikiri kwamba uliweza kuachia kazi moja na Emoda, alafu tena ikaja ya pili na Golden Lunda.
Ndio.
Kwa nini Emoda mara kwa mara?
Kwanza tuna chemistry
Oh yeah?
ya mimi na yeye, kwa sababu unajua kuna watu wamoja ambao wanaweza kufanya kazi lakini hawana ile chemistry ya kazi.
Yeah.
Ushaiona?
Yes. Yes.
Yani hiyo utakuta watu wanafanya kazi lakini yani wanafanya kazi kama vile watu ambao hawajuani.
Okay.
Lakini Emoda ni mtu ambaye like ni kama sijui kama nitasema vipi, ila tu tuseme naweza kusema kwamba tu ni chemistry ambayo watu tulikuwa nayo, ambao watu tuko nayo, na ndio maana unaona kazi juu ya kazi zinazidi kuja, na pia kuna kazi nyingine ambaye yeye kanishirikisha itakuja kutoka mwaka huu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni chemistry tu ambayo tulionayo na tunazidi kufanya makubwa zaidi na zaidi.
Yeah.
Sio zile ngoma mbili tu ambazo zimeshakuwa released. Nafikiri kuna zingine ambazo zipo ndani ambazo bado hazijatoka.
Zinakuja.
Yes, zinakuja hivyo.
Okay, asilimia kubwa ya watu ilikuwa inazungumza kwamba Emoda ni moja kati ya wasanii ambao wanajikuta, Emoda anajikuta kiasi kwamba Emoda hawezi akatoa kolabo kirahisi rahisi.
Kwa hivyo.
So kwa upande wako kauli kama hizo ambazo labda zinazunguka tasnia ya Emoda, kwako unaweza ukazungumzia vipi?
Sio kweli. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kaka kwenye industry. Labda kwa wale watu ambao kidogo wamfahamu Emoda ni mtu wa aina gani.
ndo ambao labda wanaweza kaongea kwamba eti Emoda anajikuta.
Oh yeah.
So lakini mimi nafikiri tangu yeye aje Marekani kama ni nakaribia kama mwaka hivi,
Okay, anakimbiza ya.
yeah, yani sijaona hiyo hali ambayo watu wanaizungumzia, na sijasema hivi kwa sababu eti labda nishafanya naye kazi, lakini ni mtu ambaye yuko simple, ana understand, anakuelewa, mnashare mawazo kwa pamoja, sio mgumu sana kiivo, lakini kwenye kazi labda kukiwa kuna kitu ambacho labda hakipo sawa, ndo mnaweza mkarekebishana, bwana mzee, hapo tufanye hivi, ili mradi kitu kipo kiroho kwa ukubwa zaidi.
Mhm. Yeah. Mm.
Lakini ni mbishi kwa kazi, lakini kwenye real life naona ni mtu ambaye yuko simple sana.
Mhm.
Kwanza yuko sawa sana Emoda, ni mtu ambaye yuko simple kabisa.
Kwa hiyo Moda ni mtu ambaye atakaji kuona kitu ambacho kimekaa shagalabega kwenye kazi.
Yani hapana, yani hapo mtagombana.
Oh yeah.
Sasa nakumbuka ngoma yetu ile ambayo tulitengeneza Bope na hata hii kendo, yani ulikuwa ni ubishani mkubwa sana, mara mimi nataka hivi, anataka hivi, kufuatana na uimbaji wa staili yake.
Bope ya. Mhm. Okay.
Kuangalia kama Bope nilipita kama yeye yani.
Okay.
Yani nilimpiku kabisa, yani kama yeye, yani yeye anaenda hivi na mimi pia huwa tunaenda hivi hivi.
Mm.
Kwa hiyo kidogo pale ilikuwa ni changamoto, hata pia hii kazi ya pili, yani mambo mazito, mambo mazito mzee.
Okay. Eh. Ilikuwa ni purukushani.
Vuta nikuvute. Ile kazi bana.
Yeah.
Yani hadi ngoma ije kuwa release kwenye out now, da wasanii wanapitia changamoto nyingi sana.
Mhm. Mm.
Kwanza kuanzia audio production, video production hadi ije kukamilika hivi ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli.
Mm. Oh yeah. Okay. Labda kwa upande wako kwa kazi kama ile kuanzia audio mpaka video, changamoto zilikuwa vipi?
Kwa kazi ile ya kwanza au ya pili?
Tuzungumzie hii ya pili.
Hii ya pili audio kwanza, hii ya pili ndo ambayo kidogo ilichukua muda kwa sababu kulikuwa na ubishani mkubwa wa mimi na wao.
Yeah.
Mimi nataka hivi, wao unajua wale ni marapa, wote wawili wanarap. Mimi sina experience ya kurap, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mimi ambaye naimba na wale ambao wanarap kidogo ilikuwa ni changamoto kwa sababu kwanza tulikuwa tunabishana.
Yeah. Mm. Ile kuendana ile. Mm.
Hapana, kutoka hapo ni mimi.
Yeah.
Mwingine hapana, kutoka hapo nataka mimi niingize kwa sababu mimi na rap. Kutoka hapo natakiwa kitu kiingie hapo, kidogo ilikuwa ni vuta ni kuvute kiukweli, hadi ikafikia kwanza Emoda akatoka, hadi ikafikia Emoda akatoka kwa sehemu akaenda.
Yeah. Golden Lunda. Mhm. Yeah.
Ubishani ulikuwa ni mwingi sana hadi da, yani hadi kuja kukamilisha ile project nafikiri tulianza saa 7 hadi saa 5 za usiku hivi majira ya kule Kentucky.
Yeah. Okay.
Ilichukua muda sana hii ya pili, hii project ya pili Kendo. Ilichukua muda mwingi sana kwa sababu ubishani ulikuwa ni mwingi sana.
Mhm. Yeah.
Yeah, na wale washikaji ambao walikuwa pale nao kuchochea, yani mambo ya kakawa kikweli.
Mm. Okay.
Yeah.
So kwa upande wako Golden Lunda pamoja na Emoda, kolabo ya namna ile wakiwa wamekutana kama marapa wawili, kwa sababu tunaelewa kwamba Emoda na Golden Lunda ni watu ambao wamezoeana sana katika kurap, kwa sababu nikikumbuka kwa kazi ya kwanza waliweza kutoa wao wawili.
Ndio. Ndio. Ndio.
So wewe mwenyewe, wewe binafsi kama BIN JUSTIN, mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba kwa upande ambao niseme ni R&B au rap.
Ndio.
So tukizungumzia huko ulipambana vipi kuhendo sauti za wale vijana wawili? Kwa sababu Emoda anakimbiza sana.
Yeah. Unajua miondoko ya wale wa jamaa, kwanza usipokuwa makini kama uko msanii full package hauwezi ukaweza style kama ile ya kina Emoda.
Mm. Oh, yeah.
Unajua ni ngumu sana mtu R&B kurap mzee.
Mm. Okay.
Ila mtu wa kurap ana uwezo wa kuimba, ana uwezo huo wa kuimba kwa sababu ni taratibu sana kupangilia masauti, lakini style kama zile za kina Emoda, kina Logo Delunda, kwanza ni watu ukisikia hata Bope, miondoko ya Emoda ndo ile ya kwangu kabisa.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Na kabla hata ya Bope kuna ngoma fulani ambayo niliwahi kutoa hivi, ili watu wengi sana walikompea, kwanza walikompea kama ile ngoma ya kina Emoda na kina Edwine Notenda.
Okay. Mm. No tenda ya.
Ngoma yangu inaitwa Kaka.
Kaka, okay.
Kuna ngoma yangu fulani hivi inaitwa Kaka, nilirap kama vile Emoda. Watu wakasema, ah, jamaa anaanza nilikimbiza.
Kwa ulikimbiza.
Nafikiri hapo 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 hivi ndio nikaanza kusema kwamba kweli kumbe kurap nikifanya mazoezi na nikioneshwa namna gani ya kufanya basi naweza nikaweza hiyo kitu.
Mhm. Unaweza.
Yeah, na hata ilivyokuja ngoma ya Bope haikunipa shida sana kwa sababu kidogo nilikuwa na ile experience kidogo ambayo nilikuwa nayo, na alafu tena nilikutana na mtu ambaye anajua ile miondoko yake ilikuwa tu ni kuoneshana kidogo tu pale na mambo mengine akaenda.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mimi ni mtu ambaye najitahidi, ina maana mimi yani mimi nabadilikaga mzee.
Mm. Unabadilika.
Yani mimi ukiniambia ati niimbe singeli zipo.
Mm. Okay.
Ukiniambia ati niimbe R&B mimi naimba mzee.
Yeah.
Zile ngoma sijui mapiano, vibe song, sijui ngoma za mkunga hizi za kina Belami.
Mm.
Mimi kote naua mzee.
Yeah.
Yaani mimi niko kote.
Unashuka.
Yaani mimi ni mkulima ambaye sichagui jembe mzee wangu.
Oh yeah.
Watu waelewe hivyo. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye anabadilika. Kwa hiyo watu wanatakiwa nipe maua yao kwa hilo.
Okay. Aha. Kwa upokee maua mengi ya vijana.
Exactly, iko hivyo. Wanipe maua yao, wanipe maua yao. Kwa sababu unajua sio kila msanii ambaye anabadilika mzee wangu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, karibu sana tena kwa mara nyingine tena. Hii hapa ni Alexander TV, tunapiga story na BIN JUSTIN kutoka nchini Marekani. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Tumetoka kuzungumzia kazi yake ambayo anaifanya na Yellow Bill Emoda Pop, lakini pia amefanya na Golden Lunda humo ndani. Kwao ni moja kati ya kazi kubwa ambazo BIN JUSTIN ameteleza na marappers wawili. So leo tunapiga story na BIN JUSTIN. Ebane, tukizungumzia kwanza mziki wako wewe binafsi, BIN JUSTIN kama BIN JUSTIN, unaweza ukazungumza kwamba unaendelea kimziki?
Ndio. Nazidi kuendelea na nitazidi kuendelea mzee wangu. Nazidi kuendelea na nitazidi kuendelea.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Kwa unafikiri kwamba katika watu ambao, kwa sababu kuna watu wengi wanazungumza kwamba hatuoni mziki wa BIN JUSTIN kwenda mjini, so anapambana lakini wapi hatuoni. So kauli kama hizo kwako unazipokeaje?
Kauli kama hizo kwangu naona kama maji tu ambayo yanapita kwenye mfereji.
Okay.
Kwa sababu tayari ukishakuwa yupo kwenye industry music lazima kuwe comment negative na kuwe comment positive.
Oh yeah. Mm. Oh yeah.
Hiyo nisoma mzee wangu.
Nakupata fresh bro.
Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanasema kwamba hatuoni chochote ambacho anachokifanya kijana, mimi naona kama ni
Kimshikaji yule bure sana yule. Pale hawezi yule.
mimi yes, mimi naona kama vile ni maji ambayo yanapita kwenye mfereji.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najiona kwa sababu eti ingalikuwa eti labda siendi, huenda labda hata hizo views nilizonazo, subscribers, sijui hizo followers, labda watu kunifahamu, labda hakuna, yaani hakingekuwa chochote ambacho labda kingeendelea kuhusiana na mimi, lakini kwa sababu tunapambana na mafanikio ndio tunayaona.
Okay. Mm. Mm.
Mafanikio ni yale tu, ni zile numbers, fan base kuongezeka, sijui subscribers kuongezeka, kwenye platform kule Audiomack numbers kuongezeka, sijui Spotify wapi, iTunes wapi, vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Kuongezeka ya. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri naweza kusema kwamba mambo yanazidi kuongezeka zaidi na zaidi, na wale ambao wanasema hivyo waendelee, kuna siku watakuja kusema yes, tumekubali.
Okay. Aha. Kwa hiyo atakuja kukubali mwamba.
Yes, iko hivyo. Yaani lazima, yani hiyo ni lazima mzee wangu.
Anaitwa Simba.
Au unasemaje wewe?
Sawa sawa. Okay. Katika moja ya kazi ambazo tumetoka kusikiliza, nafikiri kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mtaani kuhusiana na mziki wa Marekani.
Ndio.
Kwanza upande wako wewe binafsi kama BIN JUSTIN, unaionaje sanaa ya Marekani ukilinganisha na sanaa ya nyumbani ambapo ni camp?
Ndio. Ndio. Watu wasilinganishe sanaa ya Marekani na sanaa ya pale Nyarugusu Camp.
Okay.
Kwa sababu gani nimesema hivi?
Yeah.
Kwanza tuangalie uhalisia tunaoishi sisi ambao tuko Marekani.
Oh yeah.
Alexander Arthur yuko Canada, BIN JUSTIN yuko Marekani.
Mm. Oh yeah.
Tukio ambayo nitakaipiga hapa live, nahitaji Alexander Arthur awepo hapa achukue content.
Mm.
Nahitaji Kaka Jambazi awepo hapa achukue content.
Yeah.
Nahitaji Utaipenda TV awepo hapa achukue content.
Oh yeah.
Hayo yote mambo hayapo hapa Marekani mzee wangu.
Mm-hmm.
Nafikiri watu ambao labda watachukua content kwa wakati huu ni Gapo TV, kwa sababu ndo ambao nilionao hapa.
Mm. Uko nao hapo permanent, yeah.
Ila content yangu inahitaji watu wengi. Inahitaji media nyingi zichukue content.
Mm-hmm. Oh yeah.
Lakini haitowezekana kwa sababu ya mazingira ambayo tunaishi. Kila mtu Marekani kubwa.
Mm.
Nyarugusu Camp ni ndogo. Yaani hata kama eba ni Nyago amepiga mke wake dakika mbili tu, Alexander anatoa na pikipiki, ametoa, amechukua content, anachukua content pale.
Okay.
Sijui King Villa TV anatua, Alobo anatua, kwa sababu Camp ni kama vile ni kambi.
Mm.
Sasa Marekani ni, unajua Marekani ni kubwa mzee wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wasio wanalinganisha mziki wa pale, kwa sababu pale ni kama vile watu ambao wanaishi kambini.
Mm.
Yaani wanaishi sehemu moja.
Mm.
Ila sisi watu ambao tunaishi nchi, yani like, unajua, sehemu tofauti tofauti na state za mbalimbali.
Wanaishi kijiji kimoja ya. Sehemu tofauti tofauti ya.
Kwa hiyo wale wa pale wana 100% ya mambo yao kwenda viral kwa sababu kila kitu wanacho pale, ila sisi itakuwa ni changamoto.
Mm. Mm.
Unaona, itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo watu wanajua kutofautisha Marekani na kambini.
Okay.
Kwa hiyo sisi kiuhalisia sisi ni wakubwa sana, lakini wao mambo yao yanakwenda pale kwa sababu wako sehemu moja, na hicho hapo ndio kitu ambacho kinawasaidia na kujiona wao wanafanya vizuri kuzidi hawa huko. Kwa hiyo sanaa ya Marekani naweza kusema inakwenda vizuri kupatana na mazingira ambayo tunayoishi sisi. Kwanza tupewe maua yetu sisi ambao tunaishi Marekani, sisi ambao tunaishi diaspora, sorry,
Mhm. Okay. Yeah. Kwa watu hawapigie saluti.
watupigie saluti sana, kwa sababu vitu ambavyo tunavifanya huenda labda hata wao wakija hapa nafikiri wenyewe wanajionea.
Mm.
Wakina Visimba sasa hivi wanajionea,
Wanajionea. Wamezima wale.
wakina Emoda sasa hivi wanajionea. Yes.
Wamezima wale. Au vipi?
Sijasema kwamba wamezima, lakini wamejionea.
Nataka kujua kama wamezima au vipi. Maana naona kama dishi linayumba hivi.
Hapana, naweza kusema kwamba
Inaelea.
yes, naweza kusema kwamba walivyokuwa na upiga mwingi kule Kempo na hapa kuna tofauti kama nilivyokuambia.
Mm. Okay.
Sasa hivi angalia, labda ndugu yangu Emoda kule akiona tukio fulani tu TV zote zinashambulia.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi hapa Marekani labda akiona shambulio lake, wanani ambaye atakashambulia?
Okay.
Alexander yuko zake Texas, sijui CD yuko zake hapa Georgia, kaka Jambazi yuko kwa sijui yuko kwao.
Hamna. Oh yeah.
Yaani ina maana kuna tofauti. Ndio maana nasema kwamba eti na wao pia walivyokuja wanajionea.
Kwao wanajionea.
Wanajionea.
Aha. Kwao unapowadadisi wanapanda kimziki au ndo wanazidi kushuka?
Wanakuwa kama sisi sasa.
Kama ninyi mnapanda au mnashuka?
Kama sisi huwa tuko juu.
Au mpo tu, yani mmeelea.
Hapana, sisi tupo juu.
Yeah.
Sisi tupo juu, lakini wao wakati walikuwa kule kwa mazingira kule walikuwa juu zaidi kwa mazingira yale. Lakini sasa walipokuja hapa state mambo yamekuwa si mambo.
Mhm. Mm. Okay.
Yaani utakuta kuna vitu vingine ambavyo huwa vinasanda kwa sababu hakuna ile nguvu, yani ile powerful ya media kwa wakati ule, yani haipo.
Mhm. Okay.
Labda kutakuta labda tunafanya exclusive online. Just can imagine sasa hivi hapa hivi tungekuwa kama vile tupo kambini, kweli tungefanya exclusive kwenye online hapa, tungetisha mazingira ungeyaona, sijui nini, watoto wangu, wake zangu ungekuja kuwaona hivyo.
Mm. Mhm. No. Okay. Mm. Yeah. Oh yeah.
Lakini kwa sababu mazingira itabidi tufanye hivyo tu mzee wangu.
Yeah.
Kwa hiyo itabidi wazoee maisha ambayo tulikuwa nayo.
Mhm.
Iko hivyo.
Sasa kwa upande wako kama Bin Justin unafikiri nini kifanyike ili mziki wa Marekani uzidi kwenda mbele zaidi?
Mimi nafikiri kazi na drama ziwe nyingi. Unajua hakuna mziki bila drama. Hakuna drama bila mziki ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Yaani kama vile maji na unga, ni kama vile media na wasanii. Wasanii wanalea wasanii, wanalea media, media inalea wasanii, kwa sababu hakuna msanii bila media.
Okay. Mm. Okay.
Hakuna media bila msanii, hakuna media bila content.
Okay.
Unasikia? Ila kuna media bila msanii. Kwa sababu media ina content tofauti tofauti.
Okay. Oh yeah.
Media inataka kuchukua hata content za msiba zinaenda mzee.
Eh.
Media inachukua sijui hata za Bokonda zitaenda. Bokonda si wasanii. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kuna wasanii, kwa hiyo kuna yani ina maana hakuna wasanii bila media.
Yeah, maisha yanaenda tu.
Ila kuna media bila wasanii.
Oh yeah.
Hiyo ipo.
Mhm.
Ulale, uamke, ukatae, usipokataa, hiyo ipo.
Mm.
Kwa sababu media ana uwezo yani ana uwezo wa kukata mwaka asimoje msanii alafu akapiga matukio mengine huko na ikaenda viral na watu wanafuatilia kama kawaida.
Mhm.
Iko hivyo. Kwa hiyo hakuna msanii bila media, kwa sababu msanii anataka kuzungumziwa.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa na Alexander TV Online, kama kawaida, kama jinsi nilivyokujuza kwa siku ya leo, tunapiga story na Bin Justin kutoka pale nchini Marekani, moja kati ya vijana ambao wanapambana na wanafanya poa katika mziki pale nchini Marekani. Kwa leo tunapiga naye story ndani ya Alexander TV Online kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mziki, lakini pia kuhusiana na maisha ya kawaida. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama huja subscribe, fanya kama una subscribe ili kupata matukio ya namna hii ambayo yanaendelea hapa kwetu. Let's go ahead. Bane, sawa. Tuzungumzie kitu kimoja katika maisha yako ya mahusiano.
Ndio.
Sasa hivi Bin Justin nimeona asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba Bin Justin ni kijana fulani asiyetulia, mabinti wengi, vitu vya namna hiyo. So sasa hivi ni kama vile kwenye package yako una wanawake wangapi? Tuambie bana.
Sasa hivi inawake kama 7 hivi sasa hivi.
Official au wale wa inbox?
Yaani official kabisa 7 mzee wangu. Bro, mimi kichwa mzee. Hapo mzee yani hapo sijui masiala mzee. 7. Yaani kwanza sio ni zaidi ya 7 sasa hivi ni kwa hesabu haraka haraka.
7. Unaweza ukawataja?
Yes.
Kuwataja majina au nataka kuwaona?
Mimi nataka kama kuwaona uwezekano upo, na kama kuwataja mimi fresh tu. Tajie tuwajue.
Ni wengi sana ise.
Tajie tuwajue.
Ni wengi sana.
Sije ukawa Suleiman.
Nafikiri hata kama nikiwataja sidhani kama itakuwa na impact kwa sababu majina yanafanana. Kuna wakina Zaina, sijui kuna wakina Sofia, sijui wakina Charlotte, sijui kuna wakina Zawadi.
Okay.
Yaani utakuta nikisema hivyo labda ule Zawadi atajisi labda ni mimi. Kwa hiyo nafikiri hapo sidhani kama itakuwa na impact kiivo kuwataja alafu labda wahusika wenyewe hawajaonekana.
Okay.
Huenda labda ungewahitaji labda kidogo wangeonekana kuliko kuwataja, kwa sababu watu kusema Sakina, mnawahitaji?
Tunawahitaji, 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 yes.
Basi itabidi niwaandae ili waonekane.
Ebane, huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana pale nchini Marekani. Anakuambia kwamba ana wake kwenye pakeji yake, ana wake 7. So utatujuza ni zaidi ya 7.
Zaidi ya saba, zaidi ya saba.
Kwa 7 haijatosha, ni zaidi ya 7.
Ndio. Exactly.
Yeah. Hii hapa ni level nyingine hii. Lakini kwa upande wako unafikiri kwamba unamudu vipi wake 7 wote kuwahudumia, huduma nyingi na kadhalika, mambo ya namna hiyo, unamudu vipi?
Mimi ni mpambanaji, natoa mangoma, digital platforms zinalipa mzee. Natoa mangoma, najipanga, najua namna gani ya kuwahandle hao wanawake nini.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi mimi nina hela mzee wangu. Hela zipo na zitaendelea kuwepo. Mimi niko serious kikweli, yani mimi si act wala wasifanye nani, labda huwa natafuta kiki nini. Niko serious na issue ambayo naisema mzee wangu. Kwa hiyo mimi huwa najielewa, najua namna gani na waendo na najua na wagharamia vipi.
Okay.
Kwa hiyo mkwanja upo wa kutosha. In short, mkwanja upo wa kutosha.
Mkwanja upo. Okay. Kwa hiyo unawabeba.
Na hivi karibuni nataka niongeze wengine wawili wawe 9 afu nitulie.
Okay. Alafu utulie sasa.
Yes. Yes.
Kwa Valentine Day kwako itaendaje lakini? Utakuwa kwenye furushi, sijui utakodi ka Costa, basi zile ndogo ndogo nini?
Valentine Day bado napangilia, nafikiri inshallah tuombe Mungu nitakuja kutangaza nitatoka vipi na wake zangu. Nitakuja kutangaza. Kwa hiyo watu wa stay tuned kuangalia status zangu WhatsApp, Instagram, YouTube, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuja kutangaza mzee wangu.
Utakuja kutangaza.
Iko hivyo. Yes.
Sawa, nimeona mwanao Martin Classic amechukua jiko pale. Amepiga hatua yule. Amechukua moja kati ya mabimdada ambao wako vizuri, ambao ni maarufu, anaitwa Maggie Bushiri. Hivi kapo kama ile kwako unaizungumzia vipi, au unaweza ukawatolea uishizi gani?
Ndio.
Marafiki zetu wale akina Bin Justin ambaye ameingia kwenye maisha ya ndoa kwa namna hiyo.
Okay. Unajua ukizungumzia mtu kama Maggie kwanza naona kama vile yani moyo umeumia mzee wangu kiukweli. Nisikufiche.
Unaumiaje?
Mimi
Kwa anapiga hatua yule. Ni hatua yule.
si hatua gani? Hatua gani? Unajua hiyo issue mimi huwa sikutaka hata nizungumzie, sema tu kwa sababu ndo umeshaniuliza hivyo. Lakini
Lakini unamkubali yule demu, ni piskali eh? Piskali ile. Tuambie bro, piskali yule. Kimwona amechill na baby wake hivi.
Alexander bana.
Alafu Martin Classic waga na ile style ya kuweka nywele namna hii. Aweka kama vile lazima inakuwa inaumiza kwa watazamaji, wivu hivi.
Yes. Alexander, unajua ile tayari ni ndoa
Yeah.
na ni mtu ambaye tayari ameshakuwa kwenye ndoa. Sidhani huwa sasa labda ni ndoa official kwa sababu bado hawajaunga ndoa ile official, ila tayari wameoana, wana mtoto na heshimu mahusiano yao, na nafikiri washakuwa na mtoto, vitu kama hivyo.
Okay.
Na sitaki niwazungumzie kwa njia mbaya, nije kuonekana kwamba mimi na labda natafuta kiki kwao au labda nafanya hivyo kwa sababu labda nizungumziwe au labda interview yangu itrend. Tunajua watu wengine wanakuwa na fikra tofauti tofauti.
Lakini ile kapo unaikubali?
Mimi sikubali kwa sababu unajua sikubali kiufupi.
Haukubali kapo?
Na sababu zangu za mimi kusema eti kwamba sikubali.
Aya. Niambie.
Alexander bana, nafikiri clip inatakiwa watu waelewe na washabiki wajue kwamba mimi sitafuti kiki wala sifanyi hivyo kwa sababu nizungumziwe nionekane kwamba nijikute Simba, ila ukweli utabaki kuwa ukweli, na mtu ambaye labda atakayejihisi vibaya kwa upande wangu basi atanielewa, kwa sababu atanielewa tu hivyo, itabidi nisamehe. Ila kiufupi ni kwamba ule ni ashai kwa demu wangu, Na kabla hata ya yani kabla hata ya Martin mwenyewe, sijui nikwambie sasa kitu kimoja.
Oh, kwa hiyo una wivu. Una wivu.
Kabla hata Martin mwenyewe kuingia, unapata.
Kabla ya kuendelea, kubali kwanza una wivu.
Si ndivyo?
Kubali kwanza una wivu. Alafu utaendelea.
Mimi huwa siwezi kumwekea mtu wivu.
Sema nina wivu.
Hapana. Unajua mimi sikia nikwambie kitu kimoja Alexander.
Yeah.
Mimi huwa siwezi nikaweka wivu kwa ex wangu ambaye labda nishaachana naye, eti nimwekee wivu sijui hivi na hivi hivi na hivi, siwezi mzee wangu. Kwa sababu unajua mimi najielewa bro. Ushaona?
Japo inauma kwa mbali sana.
Hauwezi kaniuma. Utaniuma vipi mzee wangu?
Inakuumiza. Mwamba akachukua jiko.
Haiwezi kaniumiza hata siku moja. Kwa sababu unajua ma ex, sikia nikwambie kuna msemo mmoja ambao anasema ex huwa harudiwi.
Oh yeah?
Unasikia? Ex huwa harudiwa na mtu huwa anakuwa na sababu zake za kutokumrudia ex mzee wangu.
Yeah.
Kwa hiyo Maggie ni ex wangu, ni mtu ambaye yani hata Martin kabisa, yani hata Martin mwenyewe bado hata hajaja kwake, hata yani hivyo.
Oh, oh.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sitaki niwavunjie heshima, hiyo clip ije kuonekana mbaya kwamba Bijasa alifanya hivi alifanya hivi. Ila mimi ni mtu ambaye anajielewa, Maggie ni mtu ambaye anajielewa.
Yeah.
Nafikiri sasa hivi na respect, ashakuwa na mtoto wa mtu, ameshakuwa kwenye nani, sitaki nije kuharibia afu mwisho wa siku mtu wake aje kumind kumbe ushatoka na Bin Justin hivi.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo wewe Alexander usitaki kufufua makaburi mzee wangu.
Lakini nimeona hapo wamepiga picha yao nzuri sana, wamependeza wakiwa kwenye gari. Gari fulani hivi imepoa.
Hayo ni mambo yao.
Yaani hii picha umeipenda na wewe? Unaona labda ni mambo yao.
Hayo ni mambo yao Alexander. Sikia nikwambie.
Oh, oh.
Hayo ni mambo yao.
Kwa hiyo hutaki kuumizwa.
Huwa
Ukiona mtu ana mtu wake wamechill, alafu nimependa.
Alexander mzee wangu, sikia nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Ndugu yangu sikiliza.
Kwenye Instagram hapa nimeona mimi.
Sikiliza Alexander ndugu yangu.
Yeah.
Unajua Martin hajui kama mimi labda nilikutana na ule mke wake mara ngapi, hajui. Unaona?
Kwa hiyo tunataka kwanza utupe maelezo vizuri hapo.
Yaani yeye
Mlikutanaje kutanaje yani mpaka uje utokee kumiliki peace alafu tena ikakuondoka. Ha? Tonge mdomoni yani.
sio kwamba eti labda imekuja kuniondoka.
Imekuondoka, kubali. Mwamba amechukua.
Yaani haiwezi kaniondoka kivyo hivyo. Sema tu mimi mwenyewe niliamua iondoke.
Haiwezi ikaondoka, kwa hiyo unaweza ukarudi tena
Unasikia mzee wangu? Alexander nisikilize.
na kusikiliza.
Mimi mwenyewe ndo ambaye nimeamua iniondoke, lakini huenda labda mimi wasingeamua iniondoke ile pisi, basi mimi mpaka sasa hivi labda ningekuwa niko nayo. Lakini kwa sababu unajua matapishi huwa hayarudiwi, basi ikabidi iwe hivyo, na ex huwa harudiwi siku zote mzee wangu.
Kwa hiyo ni matapishi. Bora kufa.
Bora kufa. Ila kuna msemo mwingine wanasema kwamba eti ex lazima arudiwe.
Hey.
Sasa sijui kama inakuwa vipi, lakini kwa upande wangu mimi
Kwa wewe unaishi na upi?
naishi kwamba mimi huwa nikishakutema mzee, sikurudii.
Kwa ushatema.
Iko hivyo.
Yaani hivi.
Nishatema. Iko hivyo mzee.
Bonge la piskali. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa wiz, kwa siku ya leo tunapiga story na Bin Justin, na sasa hivi anakuambia kwamba Maggie alikuwa ni ex wake. So tungetaka kwanza kuelewa mliachanaje achanaje na Maggie mpaka mshikaji aje anyakue achukue jiko, kwa sababu nimeona asilimia kubwa ya watu wamesapoti kapo, lakini wewe kwako ni kama vile maumivu yanaumiza, au sio? Kwa hiyo tuambie kwanza ilikuwaje mpaka akuteme? Alikutema yeye?
Sio kunitema.
Aha.
Mimi tangu nizaliwe mzee wangu sijibrandi, sisemi uongo, yani fact kabisa. Tangu nizaliwe tumboni mwa mama yangu hakuna demu ambaye ashawahi kunipiga chini.
Yeah. Yeah.
Mimi nikwambie ukweli.
Da.
Labda watu wengine wanasema eti anasema kwa sababu ni msanii anajisifia, anavimba yule.
Eti anavimba yule.
Lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu na ukweli utabaki kuwa ukweli Alexander. Mimi si act wala sifanyi kitu chochote. Sijawahi kutemwa na mwanamke. Bro, mimi nakwambia ukweli seriously kabisa.
Kwa hiyo Maggie hajakutema.
Mimi hajanitema, ila mimi ndo ambaye nimeamua kuachana naye.
Kwa hiyo umempa Martin nafasi, umempa tu nafasi. Chukua kwanza huko.
Ndio maana nimesema kwamba ndio maana nimesema kwamba eti mimi ndo ambaye nimetaka yawe yale. Kwa hiyo, yani huenda labda mimi wasingetaka, sidhani kama labda mshikaji angekuwa naye.
Okay.
Yaani amini hivyo mzee wangu, na mashabiki waamini hivyo.
Da.
Na mashabiki wasifikiri kwamba mimi natafuta kiki au labda natafuta attention eti labda ile interview yangu iende nizungumze hivi. Hii ni fact kabisa. Unasema unajua si wasanii kidogo
Kwa ni mtu wako alikuwa.
umemaliza.
Waambie tena alikuwa ni mtu wangu yule. Da.
Alikuwa ni mtu wangu, alikuwa ni mtu wangu, na kwa sababu labda kwa sababu unajua kuna vitu fulani ambavyo labda havikwenda sawa, tukuelewana, basi ikabidi tu tupigane chini hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini alikuwa ni mtu wangu na namheshimu na nabariki na nia yao vitu kama hivyo.
Okay. Yeah.
Kwanza hata Maggie mwenyewe alishawahi kunialika kwenye party yao, lakini ilishindikana.
Ah, ulishindwa kwenda kutoa zawadi pale.
Kuna party yao, kwenye party yao nafikiri ilikuwa ile albamu yao, kama ilikuwa albamu, kama ilikuwa ni EP, wanialika kwamba eti niende kuperform kule. Bahati mbaya mambo hayakwenda sawa, mimi na yeye ikabidi sikwenda.
Ulikataa. Ah, ko uliumia, ulifikiri kwamba ukienda pale ile kuona zile pigo nini.
Kweli. Na ambaye alinicheki alikuwa ni yeye Maggie.
Okay.
Kanitext pale Instagram hivi na hivi, nikampa masharti yangu, lakini haikuwezekana na mimi pia nikashindwa kuhudhuria.
Ah. Ulimpa sharti gani?
Nafikiri nimuulize kuhusiana na budget, anajipangaje ili nifike kwenye, kwa sababu unajua mimi naishi Georgia mzee, wao wanaishi kama, nafikiri party yao ilikuwa ipo Chicago.
Yeah. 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 Okay.
Ilikuwa ipo Chicago, Rockford kule.
Okay.
Akanicheki kwamba hivi na hivi, ila baada ya siku kuongea nikabidi na mimi pia nimpatie bajeti yangu, ikashindikana, basi nikashindwa. Nikamwambia basi kama nikamwambia kwamba eti kama imeshindikana basi mwambie mtu wako anicheki tu ayamalize, ila mshikaji naye hakunicheki, ikabidi ishie hapo hapo na sikuweza kuhudhuria.
Kwa ulimpa mikakati. Oh. Kwa ulitaka subiri kwanza, ulitaka X akulipie nauli kwa bajeti yako, sijui akulipe.
Lakini wao Hapana. Alexander ndugu yangu.
Ya. Ah.
Alexander, sasa Alexander nakuuliza ndugu yangu.
Akulipie.
Why umeshikilia sana hiyo topic sana mzee wangu?
Ah, mimi nimetaka kuelewa kwa sababu unajua kuna watu wanataka kuelewa.
Mbona unataka kuniachia mzee wangu?
Nisije nikaacha maswali kichwani. Ah, ulitaka au kwenda kushiriki kwa sababu ulitaka wakulipie, au sio?
Hapana, nafikiri tu ni budget ambayo mimi ambayo nilihitaji waniletee nayo ili mambo yaende vizuri, lakini bahati mbaya wameshindwa kuyatimiza yale mambo ambayo niliyataka mimi, kwa sababu unajua Marekani ni mbali mzee wangu.
Walishindwa.
Kule Rockford ambako walikuwa kwenye sherehe yao ni mbali na hapa kutu Georgia.
Okay. Yeah.
Niliwaambia bwana, mimi nataka hichi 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 hichi, ukitaka nije kuperform kwenye sherehe yenu basi mnifanyizie hivi hivi hivi.
Okay.
Wakashindwa, wakasema ah, hiyo hapo haitawezekana, nitakurudia, nitaongea na Martin.
Wakashindwa. Lakini mikakati ilikuwa ina nguvu sana kwa sababu usije ukatokea pale kumuona akienjoy nini na nini au vipi?
Nafikiri walijipanga na hadi wakaamua kunicheki. Nafikiri na wao walikuwa na sababu yao, labda waliona umuhimu wangu ndio maana wakanicheki hivyo.
Aha.
Nafikiri kiufupi,
Lakini wewe pia ukaangalia umuhimu wa moyo wako, au sio?
unajua mimi ni msanii mzee. Alexander, sikia nikwambie mzee wangu, mimi ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo kukiwa kuna kazi ya usanii yote ile ambayo labda inanihitaji kwa wakati ule, itabidi niondoke nao. Lakini kwa sababu walishindwa masharti ambayo niliwapa, ndio maana uliona mambo yalikwenda ndivyo sivyo.
Okay.
Lakini huenda labda mambo yangekuwa basi mimi ningepull hapo pale na ningefanya kazi kama msanii na ningemaliza. Huwa sinywa ingilia kwenye mahusiano yako, kwa sababu tayari mimi ni mtu ambao naheshimu sana mahusiano ya watu wengine, hata kama
Lakini ungewapelekea zawadi, eh? Au sio? Zawadi ingekuwepo.
mzee ex apelekewe, mzee ex apelekewe zawadi mzee
Kwa hiyo unamuona hivyo hivyo nikupe.
Wewe unataka ugomvi Alexander, unataka ugomvi.
Sawa sawa. Ebane sawa. Ah, ebane hii hapa ni Alexander TV kama kawaida tunapiga story na BIN JUSTIN ambaye anapatikana pale nchini Marekani. Leo tumezungumza mambo mengi kuhusiana na mziki lakini pia kuhusiana na maisha yake kiujumla ya mahusiano na kadhalika. So ningetaka kwanza kuelewa ni ujumbe gani ambao unaweza ukawatolea kapo mpya ya Martin Classic, alafu baadaye utuambie neno la mwisho ambalo unaweza ukapeleka kwa mashabiki zako wa BIN JUSTIN.
Mimi kitu ambacho labda nitakachosema hapa, nasema kitu ambacho kiko fact, labda watu wengine watanielewa vitu tofauti, kwa sababu unajua sisi wasanii ni watu ambao tunakuwa tunapelekewa na background, tunakuwa na I mean, sorry, background mbaya.
Okay.
So naweza kusema kwamba nawatakia kila la heri.
Yeah. Ukweli umeweka mtu huru ya.
Ukweli umeweka mtu huru, nawatakia kila la heri. Sina wivu na wao, sina bifu na Martin, sina bifu na Maggie. Kwanza hata hiyo mada sikutaka niongelee sana hapa kwenye exclusive, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa viko private sana mzee wangu. Nafikiri for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa kuweka wazi haya mambo.
Yeah.
Nafikiri pia hata wahusika pia nao watakuwa wako surprise why huyu jamaa ameongea hivi, vitu kama hivyo. Wengine wanasema labda anatafuta kiki.
Wakusamee bure kuongea ukweli.
Tunajua watu wengine wanasema anatafuta kiki huyu mpuuzi tu, unajua.
Oh yeah.
Washabiki wengine vitu kama hivyo. Alafu nije kuonekana mbaya kwenye jamii. Nawatakia kila laheri, ndoa njema, wazidi kuzaa. Nafikiri hongera sana kwao, walijifungua pia. Na nilimpatia hata congrats yeye mwanamke wa kuzaa vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hiyo na
Ulimwandikia inbox?
yes, inbox.
Ko unaongeongea nini inbox wewe?
Ni congrats tu kama kawaida, kwa sababu unajua kuzaa ni jambo la heri.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo, ila sina tatizo nao, sina bifu nao.
Ah, yeah.
Waendelee kupendana na pia tunawahitaji kwenye mziki, warudi kwenye mziki kwa sababu tuliwajua kupitia mziki. Iko hivyo pia.
Oh yeah.
Ndio.
Kwa wawe makini wasizime. Ndoa isisababishe wanazima.
Ndio. Ndio.
Okay, waambie mashabiki zako neno la mwisho.
Mashabiki zangu wazidi kuendelea kusupport Bin Justin kwa sababu nakuja na ngoma za kitofauti tofauti. Mimi ni msanii wao ambao anabadilika kila mara, anabadilikaga mzee wangu.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo inakuja sasa hivi, inaitwa Bakonji.
Ah, yeah.
Video tayari imeshutiwa kule Nyarugusu kwa sababu ni Judy, video imeshutiwa sehemu mbili.
Yeah.
Kuna maudhui mawili ambayo imewekwa upande wa Spy amesha shoot pale Kempo, na fikiri this next week na mimi pia nitakuwa nipo location na shoot mazingira hapa kwetu Marekani, alafu itaeditiwa na mtu mbaya Spy na video itatoka.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Ngoma inaitwa Bakonji, ni ngoma ya kiasili kabisa. Unajua ngoma za kiasili na upiga mwingi sana.
Yeah. Yeah, zina message kubwa sana nini.
Kuna na Bomunda, sijui hii nyingine ambayo inakuja. Kwa hiyo ngoma zinakuja.
Yeah.
Pia watu waendelee kusupport muziki wa Marekani, wasanii ambao wanafanya vizuri na wale ambao kidogo hawafanye vizuri, wasanii wazidi kusapotiana sisi kwa sisi, watu waende.
Okay. Okay. Lakini wapo ambao wanafanya poa.
Wanasema
Wasanii ambao wanafanya poa. Unaweza ukawataja hapo ukawapa hongera zile za mwisho mwisho, yani pambana nini na nini.
yes, unajua mimi sio mchoyo mzee wangu. Mimi ni mtu ambaye niko yani like nikiona kitu ambacho kiko sawa mimi nasema tu, na sifanye kwa sababu ya ushikaji. Au anaweza kataja tu kama unahitaji wataji, it's okay.
Yeah. Lakini tufanye kitu kimoja, labda twende straight.
Ndio.
Nataja jina alafu wewe unamdefine, unamuainisha kidogo, ni msanii wa namna hii, yuko hivi, yuko hivi.
Ndio.
Haraka haraka tu.
Ndio.
Tuanze na Emoda.
Sawa. Mmoja anajua na anajielewa.
Okay?
Ndio.
Anajua na anajielewa.
Ndio.
Tuende kwa Dege Star.
Yule dogo anajitahidi, ila mdomo utamponza.
Mdomo utamponza.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sanaa ni hivi. Sanaa ni target mashabiki. Ukiwa uko mjuaji mbele ya mashabiki, na wao wanakufanya wao kuwa mjuaji zaidi yako, kwa sababu wao ndio ambao wanakuprove yes, unajua au hujui.
Okay. Okay. Yeah.
Dogo anajitahidi, nisikie vizuri. Dogo anajitahidi.
Anajua, anajitahidi.
Dogo anajitahidi.
Okay.
Ila mdomo utamponza mdogo wangu.
Utamponza. Oh yeah.
Yes. Mdomo utamponza. Ajitahidi kubadilika, ajitahidi kuheshimu mashabiki.
Okay.
Na asio anaongea sana.
Okay.
Ila kazi zake ziongee sana, mashabiki waongee sana. That's all.
Oh yeah. Sawa, twende kwa Shiro Brown.
Sijampata kivu. Shiro Brown?
Yeah.
Sorry, imenitoka hiyo, sijapata kivu.
Ko haujampata.
Yeah, sorry kwa hilo, lakini labda atajisikia vibaya.
Au mjui, sema simjui huyo.
Yeah, simjui kifupi, yeah.
Au mjui.
Ila sorry kwa hilo kiukweli, yeah.
Ah, okay. Ko mjui Shiro Brown.
Hapana.
Okay.
Labda so unajua labda anaweza kujua ngoma, lakini msanii kidogo amenitoka. Sijui kiufupi.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie Martin Classic.
Martin Classic anajua, ila mapenzi amemiumbisha sana. Yaani jamaa amefocus na mapenzi kuliko kazi.
Oh yeah.
Martin ambaye mimi nilikuwa namfahamu, yeah, Martin ambaye nilikuwa namfahamu wakati bado hajawa na Maggie, alikuwa Martin kweli, alikuwa anazungumziwa kweli.
Hasa alichokifanya kile.
Kwa hiyo Martin wa sasa, naweza kusema kwamba
Yeah.
amedrop.
Amedrop hasa baada ya kufanya hiki alichokifanya hapa.
Yeah, ajitahidi sana arudi kule ambako tulikuwa tumfahamu yeye Martin kama Martin ambao tulikuwa tunamfahamu kitambo. Sasa hivi naona kama vile fan base yake tena haina nguvu kama zamani.
Okay. Inayumba.
Afanye yaani atoe mangoma mzee na jitahidi au anazungumziwa. Hivyo tu itamsaidia sana.
Okay.
Ila jamaa anajua. Yes.
Anajua.
Yes.
Kwa unakubali kazi zake of course.
Nakubali kazi zake Martin. Yaani hapo nisiwe mnafiki. Nakubali kazi zake.
Usiwe mnafiki.
Yes.
Okay.
Sawa, tuzungumzie Avri Simba.
Abre Simba anajua ila ni mtu ambaye huwa nilikuwa simfuatilii sana. Unajua wasanii wa camp nilikuwa siwafuatilii sana kiivo. Lakini alivyokuja hapa kidogo nianza kufuatilia kazi zake na nishaona baadhi ya kazi zake. Na hata kitambo wakati bado angali camp kuna kazi yake ambayo ilifanya vizuri sana hapa kwetu Marekani.
Yeah.
Jina imenitoka. Ila Siwezi kukumbuka kama imwa ngoma yake fulani hivi.
Inaitwa Koro.
Yeah, ila naye jamaa ya
Unaweza ukaimba haraka haraka watu waielewe.
sijui kama sijui kama ndo Jayo, kama Jayo Jayo, hivi vitu kama hivyo, ile ngoma yake ile.
Jayo, Jayo. Yeah, Jayo, Jayo, okay.
Ngoma yake naikubali sana, na pia jamaa anakuwa anajua, anakuwa jitahidi sana kwa nafasi yake. Alafu hizi ngoma za mapenzi romantic song huwa anawaga sana. Nakubali kwa hilo.
Anaua sana.
Yes.
Okay, poa poa. Basi malizia na neno la mwisho alafu tufunge kipindi.
Mimi bana niwatangazie kwamba nakuja kuachia ngoma mwezi wa pili, Bakonji, ngoma ya asili. Na baada ya hapo kuna project ambazo zinakuja zingine za kwangu ambazo zimeshakuwa store, zinatakiwa tu ziwe release, na watu waendelee kusupport Bin Justin, watu waendelee kusupport media zote, Alexander Arthur, sijui Gapwa TV, Kaka Jambazi TV, Moz Public TV, Wise TV, Utaipenda TV, TV zingine zingine ambazo ziko hapa, Talent TV, Moze, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri tutaupiga mwingi sana ikiwa tutashirikiana wasanii na media, wasanii na media, media na wasanii.
Oh yeah.
Nafikiri hii chemistry inatakiwa iwe kwa ukubwa zaidi sana.
Oh yeah.
Nafikiri hizi exclusive interview zitazidi kuwa kubwa na kazi zetu zitazidi kuwa kubwa kufuatana na mambo ambayo tunafanya. Kwa hiyo tunatakiwa wasanii pia waamke. Msanii sio, yani msanii sio lazima uwe na music video tu au labda uwe uzungumzie kwa video.
Okay.
Jaribu kutengeneza matukio, jaribu kutengeneza ngoma kali ili uwe unazungumziwa kwenye engo zote. Nafikiri hapo itasaidia sana.
Okay.
Hiyo hapo inawafundisha wasanii wengi sana Marekani kutokujielewa.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii waamke kwa hilo.
Oh yeah.
Kwa hiyo nawapenda sana, nina imani sitawaangusha.
Okay.
Stay tuned guys.
Yeah.
Vitu vinakuja hivi karibuni.
Oh yeah. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Bin Justin kutoka nchini Marekani. Right now tumefika kikomo, kuna mambo mengi ya msingi ambayo tumeyazungumza mundani. Niseme asante sana kwa sababu umesha subscribe channel yetu ya Alexander TV. Pia niseme asante sana kwa sababu umeutenga muda wako kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Subscribe, like, comment kama hujafanya hivyo. Bye bye. Alexander TV for professional update.